Kwa uaminifu wako Mwokozi.
Ambaye ni msaada wangu, rafiki yangu wa karibu, kimbilio langu ni wewe.
Asante kwa kufanya ya kwamba tunaweza kukaribia uwepo wako uko pamoja nasi Jehova, mchungaji mwema wa roho zetu, unayetuongoza hata katika jangwani, my Father, my God, unayefanya kuwe na mito ya maji hata kule jangwani mahali kumekauka, Bwana wa milele.
Oh Baba yangu, hautaniacha, hautanipungukia Mfalme. Bwana, umekuwa mwaminifu kwangu, umekuwa msaada wangu Bwana. Oh, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana siku ya leo. Baba yangu, sina mwingine, moyo wangu naupenda kwako Mfalme. Oh Bwana, ukaweze kutawala katika maisha yangu, katika hali zangu ni wewe Bwana.
Asubuhi tutakuita Jehova, asubuhi tutakutafuta. Mioyo yetu inakuonea kiu, mioyo yetu ya kuonea shauku Jehova God, ili uzidi kutusaidia na kujidhihirisha kwetu, uzidi kutufundisha mausia yako Mwokozi, uzidi kuandika sheria zako katika mioyo yetu na katika fikira zetu, uzidi kutubadilisha Mungu wa Israeli.
Baba yangu, natamani Bwana kukuona, natamani kukujua, natamani kukufahamu, kukuelewa vyema Bwana, nikaweze kutembea katika njia zako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante siku ya leo. Baba, mimina upendo wako ndani yangu, mimina upendo wako Mfalme, neema ya upendo Mfalme mwema, katika jina la Yesu Kristo.
Tunatamani kufanana na wewe Yesu, tunatamani tufanane na wewe Bwana wa milele.
Oh, ni asante Bwana Mungu wangu, wewe ndiye sababu yangu kuishi kwangu Bwana, wewe ndiye kila kitu kwangu Bwana, wewe ndiye msaada wangu, uficho wangu ni wewe Bwana, tegemeo langu ni wewe Bwana, msaada wangu, nguvu zangu ni wewe, kunena kwangu ni wewe Bwana wetu.
Thank you, my God. Thank you for this morning, Jehovah God. Asante kwa sababu umetulinda, umetuhifadhi. Asante kwa nafasi ya kuja katika umati wa watu wako. Tunakushukuru kwa siku njema, tunakushukuru kwa neno ambalo umetuandalia.
Baba, ninakushukuru. I thank you, Lord. I bless you. I worship you, my Father.
Tunakushukuru kwa yale yote umetutendea Mungu wetu, na kuongoza hatua zetu na kujifunua kwetu, tuendelee kukujua na kusikia sauti yako.
You are the reason as to why I live, Lord. Wewe ndiye sababu ya kuishi kwangu Bwana. Baba, fungua mawazo yangu nikujue, nikufahamu. Natamani kujua kusudi lengo la kuja kwangu Bwana, ili nikaweze kutimiza kusudi na lengo lako Mfalme, katika jina la Yesu.
I thank you, Lord. I bless your holy name. I give you glory, my Father. Hakuna Mungu kama wewe Bwana wa milele.
Oh, hallelujah. Father, we thank you.
Thank you, Jesus.
We praise you, Lord. We adore you, Lord. Unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili kuinuliwa. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Unaweza yote Jehova. Hallelujah, we worship you.
Thank you, Lord. We worship you.
We give you glory.
We honor you, Lord.
Asante Bwana.
Tunakushukuru Bwana Mungu wetu.
Asante mfalme mwema.
Our lives belong to you, Jehovah mighty God.
Ni wa ajabu Bwana wetu. In the mighty name of Jesus.
Oh Bwana Mungu wetu, umetununua, umetukomboa kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Asante kwa nafasi ya kuja mbele zako tukusifu na tusikie neno lako, ili tuendelee kujengwa tukaweze kuwa hekalu yako, hekalu takatifu, tuwe kikao cha Mungu, kikao ambacho ni kisafi, kikao ambacho hakina mambo machafu ya unajisi.
Asante Yesu.
Na kwa hivyo asubuhi ya leo tunaomba tusaidie, tuendelee kuzidi kujitenganisha na mambo yote ya uchafu wa mwilini, mambo yote ya uchafu na tamaa zilizojaa katika dunia. Bwana utusaidie tujitenge, ili tukaweze kufanyika vyombo vya heshima katika nyumba yako, tukaweze kukutumikia katika usafi wa mioyo, oh God, katika jina la Yesu Kristo. We bless your holy name and we thank you today. Hallelujah. It's all right. Just yeah. If you don't know that, we are not going to learn it now. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Mwokozi Yesu, tunakuabudu. Wewe ni mwema, tunakuabudu. Pokea sifa, tunakuabudu. Wewe ni mwema, tunakuabudu. Umeinuliwa, tunakuabudu.
Ay, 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 ay.
Pokea sifa, tunakuabudu.
Shela mayanda baba. My Lord, we give you
Rafiki Yesu, tunakuinamia. Wewe ni Yahweh, tunakuinamia. Oh, pokea sifa, tunakuinamia. Wewe ni mwema, tunakuinamia. Baba, tunakuinamia. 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 Baba, tunakuinamia. Baba, tunakushukuru. Kushukuru. Baba, tunakushukuru. Oh, tunakushukuru. Ni haleluya. Ni haleluya. Ni haleluya. Ni haleluya. Tunakupa sifa. Tunakupa sifa. Baba, tunakupa sifa. Oh, tunakupa sifa. Rafiki Yesu, tunakupa sifa. Wewe ni Yahweh, tunakupa sifa. Pokea sifa, tunakupa sifa. Hakuna kama wewe, tunakupa sifa. Baba, tunakuinua, tunakuinua. Baba, tunakuinua. Yahweh, tunakuinua. Baba, tunakuinua. Tunakuinua. Oh, tunakuinua. Baba, tunakuinua.
Thank you, Lord. Asante Bwana. Rafiki Yesu, ninakuabudu rafiki mwema. Nakuinamia rafiki mwema. Rafiki Yesu, ninakutukuza. Rafiki Yesu, ninakuabudu. Rafiki Yesu, ninakuheshimu. Rafiki Yesu, ninakuabudu na kuinua. Ninakuheshimu kwa matendo yako makuu. Rafiki Yesu, siku ya leo ninakuimbia na kutukuza Baba yangu. Wewe ni mweza wa yote, Mfalme.
We worship you, Lord.
Wewe Bwana.
You are worthy, Jesus.
Asante kwa wokovu wako, asante kwa amani, asante kwa wokovu, asante kwa urejesho Bwana, asante Bwana kwa kutukomboa na kutununua kwa damu yako, kwa kutununua kwa dhamana. Oh Baba, ninakushukuru. Oh Bwana, tuko jinsi tulivyokuwa, oh kabla hatujaitwa na wewe, katika jina la Yesu Kristo. Asante siku ya leo Bwana Baba yangu, ninaomba uniumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kubondeka mbele zako, moyo wa kutawaliwa na wewe, moyo wa kugeuka, moyo wa kutubu na kugeuka katika jina la Yesu. Ninaomba uniumbie moyo safi, moyo wa nyama, moyo wa nyama, moyo ambao ni wa kuvunjika, ni wa kubondeka mbele zako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo Bwana, najikabidhi mbele zako Mfalme. Bwana Mungu wangu, nashusha na kuvuta chini kila ngome za mawazo katika jina la Yesu, kila roho ya mazoea wa kuzoea neno lako, kukuzoea wewe Baba Mungu wangu, ninavuta chini katika jina la Yesu. Ninaomba mawazo yangu yakatawaliwe na wewe, oh, roho yangu, hali zangu zikatawaliwe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Takasa mawazo yangu siku ya leo, ondoa shughuli zote katika mawazo yangu, oh, ondoa shughuli katika moyo wangu, ili nikaweze kuwa mwenye, nikaweze kulishika neno lako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakutukuza Mfalme mwema.
Wewe ni Mungu Pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine.
Hallelujah.
Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, tuliza, mtuliza mawimbi. Yawe, haufananishwi na kitu. Baba, haufananishwi, haufananishwi Yawe, Baba, haufananishwi, haufananishwi Baba, haufananishwi, haufananishwi na kitu. Unafanya mambo, unafanya mambo ambayo mwanadamu unatoa faraja, unatoa faraja ambayo mwanadamu unafanya mambo, unafanya mambo ambayo mwanadamu unatoa faraja, unatoa faraja ambayo mwanadamu unafanya mambo, unafanya mambo ambayo mwanadamu unatoa faraja, unatoa faraja ambayo mwanadamu Baba haufananishwi, haufanani Yawe, Baba haufananishwi, haufananishwi Yawe, haufananishwi, haufananishwi kingine. Mungu mwenye wivu unatunza maagano,
Haleluya. Wewe ni Mungu mwenye wivu, unatunza maagano Baba yangu.
haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu. Unafanya mambo, unafanya mambo ambayo mwanadamu unatoa faraja, unatoa faraja ambayo mwanadamu unafanya mambo, unafanya mambo ambayo mwanadamu unatoa faraja, unatoa faraja ambayo Baba haufananishwi, haufananishwi, Baba haufananishwi, haulinganishwi, Baba haufananishwi, haufananishwi, Mfalme haufananishwi, haufananishwi kingine.
Hallelujah. Yes, Lord.
Baba yangu, wewe ni
Yes,
Haufananishwi Mfalme,
Mungu, haufananishwi na chochote.
my Father. Tunatangaza Mungu,
haulinganishwi Yesu.
Wewe ni Mungu Bwana, haulinganishwi,
wewe ndiye Mungu mkuu, Mungu unayepasua
We worship you, Jesus.
haulinganishwi Bwana.
bahari, Mungu
Unafanya mambo
We give you all the
unayetuzuia,
ambayo
glory, Jesus.
Mungu unayetengeneza hata mito
mwanadamu hawezi akafanya.
You are worthy, Lord, we
bahari mistari,
Unatupa faraja ambayo
worship you.
watu wako waweze kunywa,
hatuwezi pewa na mwingine.
Haufanani kuabudiwa
hata wanyama
Baba yangu,
Mfalme.
waweze kunywa.
tunakuabudu, tunakutukuza katika jina la Yesu Kristo.
Tunakuinua na tunakushukuru, tunakutukuza Mtakatifu, tunasema wewe ndiye Mungu na wewe ndiye Baba wetu, nasi tunakuja kukuinua na kukuabudu tukisema unafaa na unastahili sifa za mioyo yetu Jehova.
Mtetezi wetu ni wewe Bwana, unayetutetea mfalme na kutupigania katika vita. Jehova Bwana, nakuabudu nakutukuza Bwana. Moyo wangu unakutukuza. Wewe ni Mungu mwenye wivu, unatimiza.
Maagano, unatimiza maagano, mfalme mwema.
Unafaa kupokea sifa za mioyo yetu Bwana wa milele.
Unapoahidi Bwana, wewe utenda, unalifuata neno lako litimiza.
Kwa kusudi hili Bwana umetuumba tuweze kukusifu my Father.
Na kwa hivyo nakutukuza, ninakuabudu Bwana kwa wema wako na uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo.
Maisha yetu yaweze kukutukuza. I thank you, Lord. I bless your holy name, Jesus.
Asante Bwana kwa sababu kile ulichoahidi Bwana wewe utatimiza.
He has driven us to praise him.
Ninakuinua na nakuabudu. The mighty name of Jesus. Hallelujah.
We bless your holy name.
Hallelujah.
You are God. You are God.
Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu, Yesu wastahili, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu, Yesu we, Mfalme wastahili, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu wewe, e Mungu wangu, na kuabudu Yesu.
Sakaparababa. Ikasalalaba. Shialalama sandalalaba shikaralamandalalaba. Arabosikata. Yes, Lord.
Mfalme wastahili, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu Baba, na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu Yesu we, Yawe wastahili, wastahili sifa za moyo wangu na kuinua, na kuinua, uliniumba nikuinue, na kuinua, e Mungu wangu, na kuinua Yesu, Mfalme wastahili, wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu, Yawe, na kuabudu, na kuabudu, ewe, e Mungu wangu, na kuabudu Yesu we, Yesu Baba wastahili, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu Yesu we, Yesu wastahili, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
Wastahili Bwana. Yes, my Lord, my Redeemer. Wastahili sifa za mioyo yetu. Wastahili sifa za mioyo yetu. Tunakupa sifa zote Jehova, tunakupatia sifa za mioyo yetu, tunakurudishia utukufu wote Bwana. Unastahili sifa.
na kuabudu e Mungu wangu, na kuabudu Yesu,
Hakuna mwingine anayestahili sifa zetu, hakuna mwingine anayestahili sifa za mioyo yetu Bwana wa milele. Maana wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Baba na wewe ndiye Mfalme.
In the name of Jesus, we bless you.
Baba yangu, ninakuabudu.
In the name of Jesus, we worship you.
Pokea sifa na ibada ya moyo wangu siku ya leo.
And we honor you, Lord. We exalt you, Lord.
Uliniumba Baba yangu nikuabudu.
Tunatangaza wewe ndiye umeinuliwa peke yako juu
Uliniumba mfalme mwema nikutukuze.
You worthy, Jesus.
ya majina yote, jina lako ndio limeinuliwa.
Uliniumba Bwana Mungu wangu nitangaze
You are
My Father,
sifa
worthy, Lord, we worship you.
my God, enzi yako ndio imeshinda
zako Bwana wetu.
We
enzi zote,
Uliniumba Bwana Mungu wangu.
worship you, Jesus.
utawala wako ndio uko juu ya kila
Oh mfalme mwema, ninakuhimidi
Uliniumba
utawala, kila
na
nikuabudu, Mfalme.
usultana, zote ziko chini ya
kutukuza Bwana na kuheshimu kwa matendo yako makuu
Unastahili sifa za
mkono wako na miguu yako,
katika jina la Yesu.
moyo wangu.
Mwokozi. We bless your name.
Sababu kuu ya kuniweka huru ni hili Bwana Mungu wetu, kupitia kwa neno lako
We honor you, Lord. With our lives we worship.
We love you,
nikaweze Bwana
Hallelujah.
Jesus.
kukuabudu katika roho na
Hallelujah.
We love
kweli, katika jina la
Hallelujah.
you, we give you all the glory.
Yesu. Kwa hivyo Bwana, napokea sifa.
My God, my God.
Unastahili utukufu wote, Mfalme.
Oh, we thank you.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana.
Asante Bwana.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
We thank you, Lord. We thank you, Lord. We thank you for the ministry of the word. And we thank you for our leader, the apostle, even our father in this house, Jehovah God. Na tunaamini ya kwamba umeendelea kumsaidia na kumhudumia, na anapotuletea neno Bwana, tunatangaza Roho wa Mungu anamsaidia hata kuweza kulizungumza neno la Mungu, kuyazungumza yaliyo katika moyo wa Baba katika jina la Yesu. Nasi tunapokea mausia yako ili yaendelee kuandikika katika mioyo yetu na mawazo yetu, na tuendelee kubadilishwa na kuwa transformed kulingana na kusudi lako kwa jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Karibu sana. Glory to God. God bless you. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Thank you, Jesus.
Tuampa Bwana Mungu wetu na Baba yetu sifa na utukufu wote. Tuomba tuketi. Tuweza kuketi. Shukuru kwa sababu ya wote ambao mmeweza kufika katika ukumbi huu na wale pia ambao wameunganika nasi katika mtandao, tuwaalika wote. Ni heshima kuu ambao mmetupatia sisi kupata nafasi ya kuwahudumia, maana tuwajua ya kwamba nyinyi ni watu wa Mungu, na isipokuwa Mungu awalete karibu nasi nanyi mkubali, basi haitawezekana sisi huduma yetu kukubalika. Tuwashukuru Bwana sana kwa sababu ya nyinyi kufika, na hata walio katika mtandao, twajua wengine wataona mambo haya, wataona ujumbe huu baada ya siku hii. Pia twawaalika katika wakati huu tunaposhiriki neno la Bwana, tukiamini ya kwamba neno la Bwana ni la milele na ya kwamba linabariki wale wote wanaolisikia. Amen. Bwana asifiwe sana. Basi tunataka kuendelea mbele katika somo letu ambalo tulianza kusoma majuma sasa, nafikiria hii ni juma ya 7. Tunazungumza juu ya kwamba Mungu anajenga jengo lake na hilo jengo ni sisi. Biblia inasema sisi tu jengo la Mungu. Inasema hivyo katika Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 9, na pia tushaona katika Petro wa kwanza mlango wa 2 ya kwamba twajengwa nyumba ya kiroho na twajua ya kwamba vitu vya roho ni vya milele. Kwa hivyo twajengwa nyumba ya kudumu, nyumba ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapoendelea kuzungumza mambo haya, juma lililopita, kwa sababu sitaki kurudi nyuma sana, tuliona ya kwamba Yesu Kristo alijihesabu yeye kama nyumba, kama hekalu ya Mungu. Na tulisoma na wewe katika Injili ya Yohana, sijui kama tulisoma hayo Injili ya Yohana 18, na ni vizuri kupitia hapo tunapoweka msingi wa neno lile ambalo tunalisoma siku ya leo, Injili ya Yohana 18. Hatutapita mlango wa pili, mahali tuliona ya kwamba aliye mtangulizi wake Yohana Mbatizaji alisema ya kwamba Yesu ni mwana kondoo wa Mungu aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Katika mlango wa nione mlango wa pili mstari wa 18, maandiko inasema, basi Wayahudi wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livujeni hekalu hili, nami katika siku 3 nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu. Lakini yeye alisema habari za hekalu la mwili wake. Sasa tunaposoma haya tunaona ya kwamba alikuwa anasema yeye atawapa mwili wake kama hekalu. Anasema livunjeni hekalu hili. It's like he's telling them, kama anawaeleza mwisho nyinyi ndio ambao mtafanya kazi ya kuvunja hii hekalu. Lakini mimi, nyinyi mkivunja, mimi nitaliinua kwa muda wa siku tatu. Na wakati tunapozungumza juu ya hili hekalu kuwa mwana kondoo wa Mungu wa kuondoa dhambi, kuna mambo mengi hapo tunaweza kuyashikanisha, kwa sababu katika maisha yetu kuna mambo mengi ambaye yanakuja na kuvunja hekalu, yaani au kuvunja mili yetu. Kuna mambo mengi tunayokutana nayo yanayovunja hali fulani katika maisha yetu. Kuna vitu fulani zinavunjwa na kuondolewa katika maisha yetu, na yafananishwa, hilo jambo linafananishwa na kifo. Na tumezungumza hilo jambo sana, ya kwamba kuna sehemu fulani za maisha yetu zinaendelea kufa, zinaendelea kunyauka, zinaendelea kuvunjwa na kuondolewa. Na hili jambo latuletea wazo ya kwamba haya mambo hasa sana yanafanyika katika ushirika wetu na watu. Ni watu wanatumika kuvunja hekalu. It is through persecution. Ni kupitia kwa yale mambo ambayo tunapitia mikononi mwa watu. Yesu anapozungumza katika nabii, katika kitabu cha Zaburi, anasema majeraha haya niliyo nayo niliyapata kwa nyumba ya rafiki. Ni watu walio karibu nasi, ni watu ambao tunaishi na hao, ambao wanatumika ili kuvunja hili hekalu. Na Mungu ni wa hekima ya kutosha ya kwamba mara nyingi hata ni watu wa nyumba zetu. Ni watu wa nyumba zetu wanatumika kutuhamasisha, kutuleta kwa ufahamu wa ni shida gani zi katika maisha yetu. What are the challenges? What are the problems? Ni vitu gani ambazo si za kiungu, ambazo zi ndani yetu, ambazo zahitaji kuvunjwa? Haya mambo twayaona katika watu wa jamii tulizozitoka. Kama umeoa au umeolewa, naamini umetoka kwa jamii moja ukaolewa ukatengeneza boma mpya. Twayaona kutoka kwa watu tunaoishi na hao katika nyumba tulizo. Twayaona katika watu ambao tunaishi karibu na hao, majirani. Tunayaona hata katika kanisa, katika ushirika. Utakuta kuna mambo yanazungumzwa kinyume chako, yanaweza kusikika ya kwamba ni mambo machafu, mambo maovu, yaweza kufanya usikie moyo wako vibaya. Mungu kile kitu anatafuta ni hao watu watumike kuvunja lile hekalu, ile eneo ambayo tulisema ya kwamba ni ya mtu wa nje, ni nafsi yako, yule ambaye hawezi kubali kunyenyekea, kuwatumika wengine waweze kuvunja sehemu hizo fulani ambazo wewe mwenyewe ukielezwa uvunje huwezi. Yesu hangeweza kujisulubisha. Sasa ilibidi apeanwe mikononi mwa Wafarisayo na Masadukayo ambao walikuwako wazee wa siku zile Wayahudi, ndio ambao walimpeana mikononi mwa askari waliomsulubisha. Maandiko inasema ya kwamba siku zile ambazo hukumu ilikuwa inafanywa, mfalme alisema, nyinyi shughulikieni hilo jambo, mimi sina ushirika nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya ni mambo ambayo ni ya kawaida sana. Twashutumiwa kuhusu yale tunayoyaamini, na twajaribiwa, twatikizwa, twasongwa. Paulo anasema tunasongwa kwa njia nyingi, na kile kitu Mungu anatafuta ni nia yetu na mapenzi yetu, fikira zetu, kujiongoza, kiburi, tamaa zetu, tamaa za macho na za mwili. Hizo ndizo analenga, ndizo analenga kuvunja. Hekalu halivunjwi kwa sababu halitasimama tena. Hapana, ni wanadamu ulio katika ile hekalu ambao unahitaji kuokolewa, ndio kuondolewa, ili utakapofufuka utafufuka mtu asiye na chembe chembe cha kibinadamu, chembe chembe za mwanadamu aliyoanguka. Amen. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo Yesu anapozungumza haya, Anazungumza juu ya mfano wetu sisi, kwa sababu mara mahali pengine anasema ukitaka kwenda mahali naenda, beba msalaba wako unifuate. Msalaba wetu hasa wahusu vile ambavyo tunahusiana na watu na vile inavyoshindana, au tunahusiana na wanadamu na vile inavyoshindana na uhusiano wetu na Mungu. Tuna mambo mengi ya kusema hayo, lakini wacha tusonge mbele. Maandiko basi yaonyesha ya kwamba Yesu alikuwa anasema wakilivunja lile hekalu, yeye atalijenga kwa siku tatu, na alikuwa anazungumza juu ya hekalu la mwili wake. Na tuona ya kwamba kama vile ambavyo Mungu alikuwa ameapa kwa Abraham ya kwamba mtoto huyu au kumuongeza atamuongeza kupitia kwa mtoto huyu tu ambaye alikuwa anatolewa dhabihu. Ni kama vile tu kanisa sasa tuko wengi, sisi ni ongezeko kubwa, we are very many people ambao ni sehemu za mwili wa Kristo Yesu. Watu wengi ambao wameokoka wanamfuata Mungu kwa mioyo yao yote. Hili jambo limetendeka kwa sababu Mungu ametimiza Abraham, ametimizia Abraham ahadi. Na sasa hatuangalii ya kwamba alipita kwa Isaac, sasa twaona alipita kwa Yesu Kristo. Na tulisoma nawe katika kitabu cha Wagalatia mlango wa 3 ya kwamba ahadi zilipewa Abraham na mbegu yake, na hiyo mbegu ni Kristo Yesu. Nasi kwa sababu ni wana wa Abraham kupitia kwa imani, nasi pia sasa tumefanyika mbegu ya Ibrahimu. Na kwa hivyo nasi pia tumeunganishwa katika zile ahadi. Wacha tusome katika Waibrania 6, kwa sababu ina Waibrania 6 hapo kuna summary ya hili jambo ambalo tulisoma nawe kwa urefu katika Genesis chapter number 22, Mwanzo 22. Sasa hapa ni summary, wacha tusome katika kutoka mstari wa 13. Maandiko inasema, kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake. Haya tulisoma Jumapili, kwa hivyo ni mambo ambayo tunayakumbuka. Akisema, hakika yangu kukubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Abraham ilibidi avumilie. Kuna wakati wa ahadi kutimia, ilibidi avumilie. Na tunaona kuvumilia huko siku chache, kwa sababu katikati ya Abraham na Yesu ni muda mrefu. Ni muda mrefu. Na hili jambo wakati mwingine latufundisha ya kwamba mambo tunayoyafanya tusiweke macho yetu hapa. Tusiweke macho yetu hapa karibu. Tusiwe watu walio na short sight, watu wa kuona tu maisha ya miili yetu. Mambo tunayoyafanya sasa yanaweza kuwa na matokeo ya muda mrefu. Kama vile ambavyo wakati mwingine tulisoma na wewe katika tu hiki kitabu cha Ibrania mlango wa 7 ya kwamba Abraham alitoa dhabihu ya fungu la 10, na Biblia inahesabu ya kwamba Lawi ambaye amezaliwa vizazi 4 baadaye alitoa fungu la 10 katika Abraham. Ukijiwaza tu maisha yako ya kwamba ni ya wakati huu, utakuwa dhaifu kwa kuwa mwaminifu. Maana yale unayoyafanya sasa, yale unayorithi sasa, yale unayoyajua sasa, katika Kumbukumbu ya Torati 29 mstari wa 29 inasema mambo yale yamefunuliwa, yamefichwa ni ya Mungu, lakini yale yamefunuliwa ni yetu na watoto wetu. Kila jambo unalomwandama Bwana anakufunulia lina urithi fulani katika maisha ya wale watakao kuja baada yako. Na hii ndio sababu tuwachukua muda wetu kumtafuta Bwana, kukaa katika maandiko, kuomba, kutafuta uso wa Bwana, maana sio maisha yetu tu ambayo tutabarikiwa. Hayo mambo yatakuwa urithi ya watoto wetu. Na Biblia inasema mwenye hekima anaacha urithi kwa watoto wa watoto wake. Hizo ni kizazi sasa cha pili. Na Mungu anasema atapitisha hiyo baraka ya wampendao mpaka vizazi 1000. Kwa hivyo usijiangalie tu mahala huko uone kana kwamba maisha yako haipigi mwendo, haiendelei kwa haraka vile unataka. Mambo yanayotendeka, yanayojengwa ndani yako ni urithi, ni utajiri mkuu ambao utamilikiwa na wale ambao utawazaa. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Baraka ya Abraham inakuja kurithiwa na kutokea katika Yesu baada ya muda mrefu. Na wale hata waliosalia katika nyumba yake, waliozaliwa katika mbegu ya mwili, twawaona ya kwamba hata hao wamebarikiwa kwa njia kuu sana. Wamepata kurithi na kumiliki sehemu kubwa sana za hekima na maarifa na utawala katika dunia hii. Tunaweza kuzungumza mengi yaliyo ushuhuda katika siku zetu ya kwamba wana wa Israeli wa mwilini wamebarikiwa. Amen. Na hizo vitu zimetokea baada ya vizazi ya miaka elfu nyingi. Miaka elfu nyingi. Twazungumza vile ambavyo Israeli walikuwa taifa tena kutoka mwaka wa 1948. Ukizungumza juu ya miujiza iliyofanyika wakati ule wa vita hizo ndio Israeli iwe taifa, utaona Mungu angali anahusika katika lile taifa. Kwa hivyo kuna mambo anaahidi ambayo hata sita kuyatimiza katika vizazi vyako siku zinazokuja. Amen. Hakuna kitu unachoamini na kupokea na kinakuwa cha kweli kwako ambacho kitakwisha na wewe, kitakuwako milele. Hakuna dhabihu utakayotoa ya kiroho ambayo itapumzika na mwili wako, itakuwa hai milele. Kama vile maandiko inavyosema ya kwamba Abeli alitoa dhabihu iliyompendeza Bwana na damu yake yanena mpaka leo. Bwana asifiwe. Sio ile damu inanena, ni dhabihu. Dhabihu aliyotoa igali hai, kwa sababu damu au kumwagika kwa damu kwa simamia dhabihu. Dhabihu aliyofanya igali iko hai. Dhabihu zako katika wakati huu zitakuwa hai mpaka siku zinazokuja. Praise God. Ukiwa mtu wa kuishi maisha ya uvumilivu, unatusiwa, unanyamaza. Bwana asifiwe. Hiyo jambo linajenga mambo makubwa sana katika watoto wako. Haya ni mambo ya siri na Mungu anayatumia hivyo ili yawe kama mfano ya baba akiridhisha mwana utajiri. Wanao wanarithi, wanawako wanarithi kile unacho taabikia. Amen. Kwa hivyo tabu ya moyo wako isiwe ni ya kukutisha au ya kukuvunja moyo. Yesu taabu ya moyo wake tumerithi sisi. Amen. Bwana asifiwe sana. Na siku zinazokuja taabu ya moyo wako, watoto wako na nyumba yako na mbegu yako watarithi. Praise be to God. Na ndio sababu waona tuwajitia moyo. Hata sisi tukiwa wahubiri tunajitia moyo sana. Maana tunaona nyinyi, tunaona warithi. Hallelujah. Warithi wa taabu zetu. Mara nyingine tunaelezwa tunaabudu mashetani, mara ingine tunatusiwa, mara ingine tunainukiwa, mara ingine tunaelezwa sisi si watu wa Mungu. Katika hizo mambo yote tunapovumilia na kusimama katika pendo la Mungu, tunapojitoa dhabihu, tunapopiga magoti yetu na kumweleza Bwana, not our will, sio mapenzi yetu bali mapenzi yako itendeke. Hiyo ndio faraja ya watoto, hiyo ndio amani yenu. Paulo alikuwa anasema tunauawa kila siku, lakini kwenu mnapata uzima. Usiogope kufa, itapatia wengine uzima. Hallelujah. Amen. Glory to God. Basi wakati tunapozungumza haya tuwaona ya kwamba tunaendelea sasa kusoma katika verse number 16. Maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwao ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo na kwa kuyathibitisha. Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyowezekana kubadilika, alitia kiapo katikati. Sasa Bwana Mungu ameweka kiapo pamoja na ile ahadi, na hiyo sasa halengi wengine, ni sisi tunaorithi ile ahadi, ambao hii kiapo na ile ahadi zimechangamana ziweze kutupatia sisi uhakika zaidi. Tuendelee kusoma. Maandiko inaendelea kusema ya kwamba katika verse number 18, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara. Haleluya. Sisi tuliokimbilia kushika matumaini yale yawekwayo mbele yetu.
Mungu anataka kutuhakikishia sisi kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika. Atuhakikishie kwa ahadi na kwa kiapo. Mambo mawili ambayo katika hayo haiwezekani Mungu kusema uongo. Ah, glory to God. God is not a liar. Mungu si muongo. Hawezi kusema na akose kutenda. Ah, glory to God. Bwana asifiwe. Ndio sisi tuwe na faraja iliyo thabiti zaidi, that you may have a more firm hope and comfort. Glory to God. Tupate faraja iliyo imara, sisi tuliokimbilia kushika matumaini yale yawekwayo mbele yetu. Wajua, katika dunia hii tumeondolewa macho yetu kiasi kwa urithi huu ambao sasa tunazungumza juu yake. Tunaona vitu za kawaida, twasikia juu ya mashamba, manyumba, ng'ombe, vitu za kawaida, na hizo ndizo twapigania. Hata wakati mwingi tunapofika kuomba, hizo ndizo zinafanya tulie. Watu wetu wanatunyang'anya shamba, watu wetu wanatunyang'anya ng'ombe. Hata tunaomba sana na tunafunga, lakini hiyo urithi si ya kudumu. Amen. Hiyo urithi sio ya kudumu, na ndio sababu twahamasishwa tena kuletwa kufahamu sisi ni watu wa kiroho, na zile vitu tunazotoa sadaka ni za kiroho, na matokeo yake ni ya kiroho, na uzao wetu wa kiroho utarithi. Glory to God. Utarithi mambo hayo ambayo tumeyakimbilia kuyashika. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usije kama vile Bwana alivyosema, usije ukawe mtu wa kufanyia kazi chakula inayoharibika au vitu vilivyo vya muda vinatoshelesha kwa wakati huo tu. Esau alikuwa mmoja wa hao ambaye alifanyia kazi chakula ya tumbo. So wakati chakula ya tumbo ilipokosa, aliuza kitu cha milele kwa sababu ya chakula ya muda. Aliuza baraka, baraka ilikuwa iwe yake, akaiuza kwa sababu ya chakula cha muda. Na Bwana Mungu anasema hiyo ni mawazo ya mtu dhalimu. Hiyo ni mienendo na nia na fikira za mtu ambaye hajasimama vizuri katika Bwana. Amen. Lakini twashukuru Bwana ya kwamba sisi sio watu wa aina hiyo. Ningoja amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vita za mashamba ziko nyingi. Ziko nyingi, my friend. Hey, unajaribiwa mpaka uonekane kama kweli ulitoka kwa baba yako na kwa watu wenu na kwa shamba lenu. Unasukumwa mpaka kwa kona. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unajua, mnaonaga tunatembea hapa tumevaa suti, mnafikiria maisha yetu inafanana na suti. Wacha tuwaeleze, hatuko exempt. Hata sisi tunapita shida kama hizo tu. Bwana Yesu asifiwe. Na inatubidi tuziache. Inatubidi tuziache. Na tunaofa, tunasema hata sio tu shamba tutaachilia, hata title tutabadilisha. Tuwaachie. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi karibuni kuna title nabadilisha. Badala ya mashindano nipeane. My brother, sio mchanga hii tulikuja hapa kurithi. My sister, wachana na vitu vyenu. Let's be honest. Maana utachafuka moyo, utachafuka nafsi katika vitu visivyo vya kudumu. And by the way, ukishatoka kuna shamba linaitwa shamba au nchi ya Canaan. Abraham alitoka Uru ya Ukaldayo, si shamba alikosa kupewa. Hata wakati alipokuwa ameinua kisu atoe Isaka dhabihu, Mungu alikuwa anajua this man kuna mahara pa kuishi nimemuandalia pamoja na uzao wake. Amen. Sio ati utakosa kwa sababu ya vile kumekaa. Kama tu vile tulivyosema Sunday, huwezi kufa ukose kufufuka. Glory to God. Na hizo vitu zinakujaga na amani. Amen. Bwana asifiwe sana. Niwape ushuhuda, nilijifundisha na baba yangu. Baba yangu alizozania shamba na ndugu yake, akaiacha na akambadilishia title.
Akabaki bila. Mahali nilipozaliwa pa kwanza tulipoishi ilikuwa ya kukodesha, tumejenga nyumba mahali ya kukodesha. By the time baba yangu alipumzika alikuwa na over 40 acres. Ile jamii walikaa na 1 acre and 4 points waliokuwa wakizozania. Let go. Amen. Let go. Kama mimi ningezozania kwetu mahara ambapo baba alikuwa amesema nipewe ni 2 acres. Na saa hii hata siwezi linganisha hiyo na mahali Mungu amenifikisha. Let go. Amen. Eleza rafiki yako waachilia. Amen. Hizo vitu unasemaga ni zako. Unajua tunapendaga sana kusoma mambo ya Ahabu na alikuwa anaitwa nani yule alipigwa na Nabothi. Tunasema mali ya kurithi. Hii usiachilie iende. Usiachilie iende, kanyangia kama Nabothu. Wacha nikueleze mpendwa, Nabothu ni mfano wa mtu anayesimamia urithi wa kiroho. Ni kama Yakobo. Afadhali adanganywe, lakini urithi wa kiroho apate. Hey, praise be to God. Basi wacha tuendelee mbele. So maandiko inasema Mungu hawezi kubadilika na yeye hawezi kudanganya, na haja yake ni kutupatia faraja iliyo thabiti zaidi. Maandiko inasema verse 19, tumeendelea hapo. Sisi tuliokimbilia kushika matumaini yale yawekwayo mbele yetu, tulio nayo kama nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle ndani ya pazia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hili tumaini ambalo tuko nalo ni thabiti, ni imara, ni tumaini lenye nguvu, maana halina uongo, na hili tumaini lina ahadi na lina kiapo. Amen. Na Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake mwenyewe. Glory to God. Na maandiko inasema hapa ya kwamba hiyo nanga ambayo tuko nayo ndiyo nanga ya roho zetu ambayo imeingia pale nyuma ya pazia. Na sasa wewe wajua ni nani aliingia nyuma ya pazia? Ni Kristo Yesu. Amen. Na maandiko inasema huyu Kristo Yesu basi ambaye maandiko inamuita nanga ya roho zetu ndiye ambaye he is the hope of glory in us. Yeye ndiye tumaini la utukufu ndani yetu. So Yesu Kristo ndani yako, yeye ndiye tumaini la utukufu ndani yako, ndiyo nanga iliyo na nguvu ambayo haiwezi kutingizwa. Wakati mambo ya dunia inatingiza, wewe huwezi tingizwa, maana ndani yako kuna nanga ambayo imeingia nyuma ya pazia. Amen. Tunaye mmoja ambaye ako mbele zake Mungu Baba, ambaye ni wakili yetu, ambaye ni mtetezi wetu, ambaye ni nanga yetu. Haleluya. Wacha tumalize hapo kwa kusema alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu. He has gone ahead of you. Glory to God. Hey, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkisedeki. Amekuwa kuhani mkuu hata milele. Na sasa wewe wajua mahara alipoingia, aliingia kwa sababu ni mahara kuhani mkuu alikuwa anaenda kupeleka damu ya kunyunyiziwa. Na ameingia kwa niaba yetu. Alafu amekuwa nanga ya roho zetu, ndio tufunganishwe hapo. Glory to God. Hapo ambapo Mungu alikuwa anaeleza Musa kutoka juu ya kiti cha rehema na katikati ya makerubi nitaongea na wewe. Hapo ndio Yesu amesimama na sisi tumefunganishwa na yeye kama nanga. Hapo ndio faraja yetu iko, na hapo ndipo sababu tunapata habari kutoka kwa Bwana. Yesu anaposikia anatueleza, anachopata kwa Baba anatupatia. Maana sasa sisi tumehesabiwa kama sehemu yake. Glory to God. Bwana asifiwe sana. Ai, eleza rafiki yako wewe si masikini. Vitu vyote vya Baba sasa ni vya Yesu, na vitu vyote Yesu alivyo navyo ni vya watoto. Glory to God.
Ndio sababu twaweza wachana na hizi za mzozo, tuweze kumweleza Bwana tunataka mahara pa kuishi, tunataka mahara watoto wetu wataonekana wako katika nyumba ya mtu anayeamini. Tunataka Bwana wa mbinguni ushughulikie maisha yetu ya kawaida, maana umesema hutatuacha na hutatupungukia. Maandiko inasema vitu vyote tunavyovihitaji kuishi maisha ya utauwa na maisha ya kawaida tumepewa katika ahadi hii. Your promise is firm. There is nothing you will lack. Hey, Bwana asifiwe sana. Niseme kama vile nilivyosema juzi, summary ya maneno mengi. Kama una mwili huu na uko na Kristo ndani yako, kuna shamba lako mahara, na kuna nyumba yako ya kuishi, na kuna mali yako, kuna chakula yako kutoka kuzaliwa mpaka kupumzika. Glory to God. Vitu hizo zote zimeandaliwa. Na tulisoma na wewe that God has sworn, Bwana Mungu ameapa to be a provider. Amen. He has promised. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi wacha tuende mbele, kwa sababu sasa tuna muda, tumeendelea katika mambo hayo na ni vizuri kwenda tukiyaweka msingi ulio na uhakika zaidi. Wacha tuende mbele. Basi kama Yesu anazungumza juu ya mwili wake kama hekalu, basi twaona ya kwamba pia alizungumza juu ya mwili huo kama mbegu, akisema ya kwamba mbegu ikikaa peke yake basi inaishi peke yake, lakini ikianguka ife inazaa sana. Lakini isipoanguka hiyo mbegu inakaa tu peke yake. John chapter number 12. Yohana 12. Maandiko inasema kutoka mstari wa 23. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. 24. Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Sasa hayo mambo mawili yamekuja pamoja, tulikuwa tumeyasoma kwa njia tofauti, lakini sasa Bwana anataka kutuonyesha ya kwamba hii hekalu pahala tumesoma anasema ya kwamba ibomolewe au ivunjwe. Hapa anasema ya kwamba hii hekalu ife ipandwe. Na sasa anazungumza juu ya nafsi. Nafsi. Na tumezungumza sana juu ya shida ambazo zinakuwa katika nafsi ya mtu. Nafsi ya mtu. Yeremia anasema ya kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Anataka kukuonyesha hatari iliyo katika nafsi yako. Mwandishi wa Zaburi 4 anasema ya kwamba usiegemee nafsi yako, usiegemee mawazo yako, usiegemee fikira zako. Na anataka kuturudisha mahala ambapo tutachagua kuegemea wazo la Mungu, kuegemea neno la Mungu, kuongozwa na kufundishwa kwa neno peke yake kama chanzo cha uzima wetu na nia yetu na matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka tuondoke kwa kufikiria na kuwaza na kuona na kuchambua mambo na kufanya uamuzi kama watu wa kawaida wa dunia hii, ili tuwe watu walio peculiar. Biblia inasema watu special, watu wa milki, watu. Biblia inatumia neno tunu. Tunu ni kitu precious. Tumetengwa na tumetayarishwa kwa sababu ya kusudi hili. Tuko katika dunia, lakini sisi si wa dunia hii, bali tumechaguliwa kutoka kwa dunia tuwe watu wa aina tofauti, watu wa mawazo tofauti, watu wa njia tofauti, watu wa nia tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. This is the beauty of this gospel. Bwana Yesu atukuzwe.
Na kwa hivyo tunapoanza kuzungumza mambo haya sasa, tukikumbuka neno la Bwana lilisema nyumba hii inayojengwa ni nyumba ya dhabihu. Sasa tuanza kuona kutoka pale tuliposoma, na nafikiria katika wiki ya 4 tulizungumza juu ya sadaka ambayo inatolewa ambayo inaitwa Passover. Na tumekuja tukataja pia ya kwamba Yesu alipofufuka aliitwa mzaliwa wa kwanza au first fruit kutoka kwa wafu. Twaanza kuona ya kwamba mambo ya ukulima tuliyoyasoma wiki 12 na mambo ya mjengo huu zinaingiana sasa. Ile hekalu kuvunjwa inafanana na chembe ya mbegu kuanguka. Ehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumzia juu ya mtu mmoja. Tunazungumzia juu ya mtu mmoja. Tunazungumza ya kwamba chembe ya mbegu ikianguka hupata mazao mengi. Nasi tulichaguliwa. John 15 verse 16, Yohana 15 mstari wa 16. Ili tupate mazao na mazao yetu idumu, ili chochote tuombacho Bwana tupewe. Kwa hivyo dhabihu zetu zinatanguliza maombi, na tunapewa ili tuongezeke, ili tuendelee kuzaa zaidi. John 15 verse 1 to verse number 5. Tuendelee kuzaa zaidi. Twasafishwa, vitu za vunjwa, vitu zaondolewa, like pruning. Tuzae zaidi. Amen. Na uzao wetu udumu, na ule uzao ni wa kiroho, uwe na kudumu milele. Praise be to God. Kwa hivyo wewe ni shamba na wewe ni jengo. Lile jengo twaweza kutumia linavunjwa, au ule mzabibu twaweza kusema lile tawi linakuwa pruned. Linakuwa pruned. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini twazungumzia juu ya yule mmoja tu. Yesu ndiye lile jengo na Yesu ndiye ule mzabibu. Amen. Sisi ni jengo la Mungu na sisi ni shamba la Mungu. Wazo ni lile moja tu. Bwana Yesu atukuzwe. Tunataka kuzungumza hayo maana unaposoma juu ya ahadi za Mungu sasa kumhusu Kristo na kuhusu kanisa, utaona mambo hayo yanaenda yakiingiana. Yanaenda yakiingiana. Ukisoma juu ya dhabihu zile Mungu alisema zifanywe, zitolewe na Israeli. Na hapo ndio tutamalizia somo letu siku ya leo katika kitabu cha Walawi. Kitabu cha Walawi mlango wa 23. Na ningekuomba ya kwamba utakapoenda nyumbani uweze kutumia wakati wako mzuri kusoma mambo haya, maana sasa utaelewa vizuri, maana tumeyasoma sana na sasa tuelewa ya kwamba neno la Mungu linazungumza juu ya Kristo Yesu. Iwe tunazungumza juu ya Ibrahimu na Isaka, au tunazungumza juu ya Yusufu, au tunazungumza juu ya Shadrach, Meshach na Abednego, tunazungumza neno moja kumhusu mmoja. Maandiko inasema katika gogo la kitabu nimeandikwa, ni Yesu, ni neno la Mungu lililofanyika mwili. Huyo ndiye neno la Mungu. He is the same one we are preaching. Ni huyo tu tunahubiri. Either tunasema ni kuhani mkuu au tunasema ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, ni yule tu. Ni yule ambaye ni kuhani wa kabila la Melkisedeki. Naye nasi tumefanyika makuhani, makuhani wa kifalme, watu wa kuishi milele, nyumba ya kiroho ya kuishi Mungu. So haya mambo yote yanashikana vizuri. Katika kitabu hiki cha Walawi, mambo ya Walawi, katika mstari, tutaanza mstari wa 9, na ni kwa sababu ya kuokoa wakati, kuna mambo mengi hapo mazuri ya kusoma. Maandiko inasema ya kwamba kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani maganda ya malipuko ya mavuno yenu, naye atautikisa mganda mbele za Bwana ili kwamba akubaliwe kwa ajili yenu. Siku ya pili baada ya Sabato kuhani atautikisa. Nafikiria nimeenda haraka sana, wacha nirudi nyuma kidogo. Wacha nirudi nyuma kidogo. Kwa sababu ni vizuri. Wacha tuanze verse number 1. Vizuri kuanza na Passover.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuwaambia, sikukuu za Bwana ambazo mtazipigia mbiu kwa kuwa ni mkusanyiko mtakatifu, hizi ni sikukuu zangu. So Bwana anazungumza juu ya sikukuu zake, zinaitwa sikukuu za Bwana. Verse number 3. Mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Msifanye kazi ya namna yoyote, ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote. Praise be to God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tunapoanza kuzungumza juu ya Holy Convocation, tunapoanza kuzungumza juu ya kusanyiko takatifu, tunapoanza kuzungumza juu ya sadaka za Bwana, au tuziite sikukuu, ya kwanza ni Sabato. The first one is the Sabbath. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ndio sababu maandiko inasema tutie bidii kuingia katika pumziko la Bwana. Katika kitabu cha Wahibrania. It is the first place of our sacrifice. Mahara ambapo sisi tunagharamika kwanza ni eneo hii ya Sabato. Tuna mambo mengi ya kuzungumza juu ya Sabato na tutakuja kuisoma specifically. Lakini nitaje katika kitabu cha Ezekieli, Bwana Mungu anasema ya kwamba sababu ya wana wa Israeli kwenda katika uhamisho nchi ya Babeli ni kwa sababu hawakuruhusu nchi ipumzike katika sabato zake. Kwa hivyo watakaa uhamishoni miaka 70 mpaka nchi ipumzike sabato zake zote. Ukivunja sabato unakataliwa. Sasa tutakuja kuizungumza vizuri kwa sababu hatuna time. Sabato ni mojawapo ya maagizo sikukuu za Bwana. Tunapigania kuingia. Tunapigania kuingia. Mji mkuu wa Jerusalem, kuna wakati tu moja ambao milango ilikuwa inafungwa na ni siku ya Sabato. Izuilia watu kufanya kazi, izuilia watu kufanya biashara, walio nje wakae nje wasisafiri, walio ndani wakae ndani wasisafiri, mpaka makuhani wakaweka hatua zile waweza enda siku ya Sabato, kwa sababu ilikuwa ya muhimu kiasi ya kwamba ukivunja Sabato unakataliwa katika kusanyiko la Bwana. Kusanyiko la kwanza sio kusanyiko la kukusanyika hivi ambavyo tunakujaga pamoja. Kusanyiko la kwanza ni wazo la pamoja linalokubalika kwa wale wote walio ndani ya mwili wa Kristo Yesu. Ni wanaokusanyika ndani ya mwili, ni wale ambao wako katika ile tunaita mwana wa Mungu wa jumla, the corporate son of God, the body. Wewe kupata nafasi katika mwili huo itakubidi uelewe na ufanye Sabato. Amen. Tutakuja kusoma Sabato hiyo, tutaisoma peke yake. Tutaisoma peke yake. Lakini ndio ya kwanza ambayo hawa watu waliwekewa. So siku ya Sabato hakuna kazi inafanywa, hakuna mtu anaenda. Bwana Mungu alikuwa ametoa hata muujiza wa ajabu sana jangwani. Aliwaeleza siku ya sita mutaokota mana mara mbili. Siku ya saba hiyo mana itawatosha kukula. Mtakaa katika hema zenu, hamtaenda safari, hamtafanya kazi. Mtarudi kuokota mana siku ya kwanza ya wiki. Maana siku ya sita, hiyo siku ya Sabato, hakutakuwa mana. Maana ishara ni Bwana Mungu alipumzika siku hiyo ya saba. Tumesema sita au saba? Saba. Alipumzika siku ya saba, na hiyo siku ya saba wanaomuiga pia waingie pumzikoni.
Kama ishara ya kwamba ni mmoja na Mungu, ni wana wa Mungu. Na Yesu Kristo amekuja ili, kwa sababu haingewezekana sisi kuingia pumzikoni la Bwana, maana hatungeweza kutii Sabato. Sasa amekuja atupatie ndani yetu ufahamu wa Sabato, ili kusudi la kiroho la Sabato litendeke ndani yetu. Amen. Na hiyo ndiyo ishara ya amani, hiyo ndiyo ishara ya ufalme. Maandiko inasema ni haki na amani na raha katika Roho Mtakatifu. Hiyo amani hiyo inasimamia mji mkuu wa amani Jerusalem, inasimamia pumziko, inasimamia siku ya starehe. Na hiyo ndiyo mwisho wetu. Haleluya. Mwisho wetu ni kwamba tutapumzika milele na Mungu wetu. It's our hope. Ndio kusudi la kufufuliwa na kuingia katika rapture ya kuishi na Mungu milele. Ni ili tukue tumeingia katika pumziko la kudumu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni mambo kwa moyo wangu, ni mambo matamu sana. So we'll come back to that siku ile ambayo Bwana atatupatia sababu, nafasi tutakuja kusoma tena juu ya Sabato. Maandiko inasema sikukuu za Bwana ni hizi, verse number 4, ni makusanyiko matakatifu ambayo mtayapigia mbio kwa nyakati zake. Mwezi wa kwanza, siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni, ni Pasaka ya Bwana. So the first is the Sabbath, the next one is the Passover. Sasa unaposoma juu ya hizi sikukuu za Mungu ambazo zinaitwa the feasts of the Lord, hii ya kwanza ya Sabato, maana ndio imebeba jumla ya hizo zingine zote. Hizo zingine zote kusudi lake ni uingie pumzikoni, ni uishi na Mungu. It is the manifest presence of God, the rest of God. Kukaa katika Mungu wa kweli wa dhahiri maisha yako yote, ya rohoni, ya moyoni, ya mawazo na ya mwili. Kukaa katika amani hiyo, katika presence ya Mungu, Sabato. Hiyo ndio sababu ya hizi sadaka zote. Tunataka tuingie pumzikoni. Glory to God. Basi zinapohesabiwa zinaanza na hii ya kwanza ambayo ni Pasaka ya Bwana. Nafikiria tuna mfano ambao twaweza uweka hapa kwa board ambao tunaweza kuangalia. Nafikiria wale ambao wako kwa media, hebu angalia kama utaweza kuiweka hiyo mfano hapa juu tuiangalie. Umeipata? All right. Oh, Bwana asifiwe sana. Sijui kama mtaiona vizuri kwa sababu naona kama ni ndogo. If you can just expand portions by portion. Kwa hivyo ya kwanza hii ambayo tunazungumzia ni hii ambayo inaitwa Passover. Utaiona pale mwanzo. Mahala walipoenda kule Misri wakachinja huyu kondoo siku ya 14 ya mwezi wa kwanza. Wakapaka damu kwa milango yao, misikiti yote miwili, the two posts, na pale juu lintel ya hiyo mlango. Na Bwana Mungu akasema atapita usiku huo, Exodus chapter number 12, na wazaliwa wote wa kwanza wa nyumba zote hazitakuwa na hiyo alama, watakufa. Na sasa kutoka hapo mambo yamekuja, tumekuja kuelewa ya kwamba mzaliwa wa kwanza ni mali ya Mungu. The first fruit ya shamba, ya ng'ombe, ya wanadamu ni ya Mungu. The first fruits belong to God. Ni ishara ya Sabato. Haya. Sasa hiyo ni siku ya kwanza. Maandiko inasema siku ya kwanza ni siku hiyo ya 14, ni Pasaka ya Bwana. Na siku ya 15, the day after, ya mwezi ule ule ni sikukuu kwa Bwana ya mkate isiyotiwa chachu. Mtaila mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Alright. Sasa tulisoma na nyinyi juu ya chachu siku ya Jumapili, kwa hivyo hatutarudi kuzungumza juu ya chachu. Chachu kuna unafiki, kuna nini ingine? Kuna hila ambayo iko hapo ndani ya hiyo chachu, husuda. Tulizungumza juu ya hizo chachu, tulizizungumzia on Sunday.
Na tukakupatia hayo maandiko. Ukirudi kwa mtandao siku ya Sunday waweza kuona hizo kwa sababu tulizisoma na wewe. Sasa tumetoka siku ya 14 ni Pasaka, siku ya 15 tunaanza siku ya mikate isiyotiwa chachu. Na maandiko inasema ya kwamba kwa muda huo wa siku 7 chachu isionekane katika nyumba yoyote katikati ya wana wa Israeli. Katika nyumba ya Israeli wote watakula mikate isiyotiwa chachu. Hatuna muda mrefu, acha tuende mbele. Tutarudi wakati mwingine by God's grace kuzungumzia hizi, kwa sababu kuna sehemu zingine tutakuja kuingia ndani sana. Kuzungumza juu ya chachu na vile chachu inachachua donge yote, na vile maandiko inasema ya kwamba kunao wanaoletwa kwa siri katika nyumba ya Mungu. Na hao wanaoletwa kwa siri wanakuwa kama chachu inayochachua donge, na kusudi lao ni kutafuta, kupeleleza uhuru wetu ili waturudishe utumwani. Tutawazungumzia hao kwa sababu kuna enemies of the Lord ambao hupatikana katika nyumba ya Bwana na wanafananishwa na hii chachu. So hapa Bwana anaposema ondoeni chachu, ni kumaanisha, anamaanisha ya kwamba kuna uwanadamu, nia ovu inayoweza kupenya katika nyumba ambayo ni kanisa, ambayo ni wewe. Nia baya, fikira mbaya, na wahitaji kuiondoa wewe mwenyewe. Amen. Maandiko inasema basi ondoeni chachu. Tulisoma na wewe 1 Corinthians chapter number 5. Au tuisome tena? Wacha tuisome tena hata kama tunapita kwa haraka. Wacha tuisome tena. 1 Corinthians 5 verse 6 and 8. Wacha tusome, tunaweza kukimbia na niachie hii habari mahara ambapo inanibidi nipitie. 1 Corinthians chapter number 5. Wacha tusome verse 6 and verse number 8. Maandiko inasema, kujisifu kwenu si kuzuri. Hamjui kwamba chachu kidogo hulichachua donge zima? Basi jisafisheni. Umesikia hilo neno? Jisafishe. Basi jisafisheni mukatoe ile chachu ya kale. So chachu inasimamia mtu wa kale na tabia zake na fikira zake. You see that now? Bwana asifiwe sana. Mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha tolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. So Paulo sasa anatuelezea ya kwamba hii siri ya chachu ni kwa sababu Kristo ametolewa. Haleluya. Mpendwa, waweza wachana na uovu uliomo katika maisha yako just because, kwa sababu Kristo Yesu ametolewa. Waweza kujisafisha, waweza kuoga kutokana na maovu yanayositirika katika moyo wako. Jinsi ambavyo mtu wakati mwingine anaasi kutotii. Wakati mwingine, tumia mfano tu hapo, waweza korogwa na watu mpaka usikie huwapendi. Ishawahi fanyika kwako? Unakorogwa mpaka unasikia mtu humpendi. Na Biblia inasema ya kwamba upende mwenzako vile Kristo alivyokupenda. Na maandiko inasema ndiyo sheria moja ya mwisho ambayo tumeachiwa. Pendaneni vile nilivyowapenda. It's the final commandment. Sasa Bwana Mungu, kama vile tulivyosema Sunday ya kwamba Abraham alikuwa anajaribiwa kutii kwake, kama vile Adam alikosa kutii, Abraham alitii. Na Yesu ajapo naye anatii. Na alijifundisha kutii. Hebrews chapter number 5, kwa mambo aliyoteswa nayo. Kwa hivyo hata nasi wapendwa, mateso yetu kusudi lake ni ujifundishe kutii. Praise God. Huko si hapo sipiti haraka, kwa sababu hakuna mtu hana dosi yake. Kila mtu ako na dosi. Ukiponyoka ya kusomewa na pasta, utaponyoka ya kuinukiwa na ndugu zako. Ukiponyoka ya majirani, hautaponyoka ya mume wako au mke wako. Tabu zinakuja kwa sababu moja tu, Ujifundishe kutii, ukubali kutoa chachu, kwa sababu Kristo ametolewa sadaka. Ukiona awe Pasaka yako, usiangamie. Praise God. Hili jambo linatufundisha mambo mengi sana. Linatufundisha kufunga milango, linatufundisha kukula chakula yetu sisi wenyewe. Si walifunga milango, waliweka damu kwa mlango wakafunga, wakakaa ndani, hakuna mtu alitoka. Unajua kuna watu hawawezi kaa kwao. Yes? Kuna watu hawawezi kaa kwao, nao shida haziwaachi. Mizozo, misema sengenyo haiwezi kuwaacha, na hiyo chachu itakuja ng'oka tu, maana watasongwa mpaka aidha wakatae kutii, waseme sitapenda hawa watu, hawa watu ni wambaya, sitakaa nyumbani mwa Bwana tena, au wakubali kurekebisha tabia. Amen. Siku hizi ukisikia karatina, quarantine, inatusaidia sana. In fact, corona ni mojawapo ya shida ambazo zimekuja katika dunia, ndio tujifundishe hizi tabia. Siku hizi tunavaa mask kama ya huyu mzee. Ni ishara, funga mdomo, pere pere mingi. Funga nini? Na hiyo ingine inaitwa quarantine, self isolation, kaa kwako. Huku sikia tukielezwa kaeni kwenu. Kaa kwako, stay home, mind your own business. Kula chakula yako kwako. Ni ishara ya Passover. Tumerudi tena kwa mateso na majaribu physical, ishara ya mambo ya kiroho. Kanisa limefika kusafishwa tena. Maana mambo mengi ambayo tuliingia kwa shida kwayo ilitokana na vinywa vyetu. Na ndio sababu nashukuru. Nafikiria the last thing to be removed will be the mask. Social distance yaweza punguzwa kidogo, lakini mask ikae. Yes? Tumeingia kwa shida mingi kwa sababu ya hii mdomo. Maana kwa mdomo is the power of life and death. Na tumemiliki mauti kwa sababu mdomo uko out of control. Biblia inasema study to be quiet. Jifundishe kunyamaza. Soma kunyamaza. Fanya mfano wa kuiga tabia ya kunyamaza. Brethren, Bwana asifiwe sana. Wale wameoana na wale wameolewa wanaweza kusema haleluya. Maana shida nyingi kwa boma zinatokanaga na mdomo. So mkiwa huko kwa boma, the big issue si kuongea, the big issue ni kukula mwana kondoo. Hiyo usiku walikula usiku mzima, wako tayari safari. So spend your time in the word. Tumia muda wako katika neno badala ya mizozo isiyoisha. Na in any case, si neno ndio nuru ya mwanadamu, na pasipo nuru si giza itakushinda. Si basi kaa katika neno. Eleza rafiki yako, hiyo mfano inasikika kama inakulenga ndugu. Hiyo mfano. Pasta ametoa mfano lakini inaonekana kama imekulenga. Yes? Bwana asifiwe sana. Na nyinyi mwajua, tukijaribu kusuluhisha kitu ambayo tuliongea ikaharibika, badala ya ikue mzuri inaharibika zaidi. So mask imekuja pamoja na virus. Kwa sababu virus ni mbaya, ina infect mapua. Na mapua na mapavu ndio mahara ambapo roho wa Bwana anatembeaga. Hewa na roho wa Bwana wana neno moja, inaitwa pneuma. Ukiona difficulty in breathing, watu hawawezi pumua, ni kwa sababu hao watu wamekaribia milango ya kifo. Ni kuonyesha hii ni ishara ya kwamba kanisa tuko katika janga. Na ukitaka kupumua vizuri, vaa mask. Amen. Usikuwe infected. Maana maneno inayotoka kwa mioyo ya watu, what comes out of the lungs inanenwa. Hiyo kuongea sana na kupiga kelele, hiyo ndio inafanya virus ziende. Hukusikia mtu akinyamaza virus haitembei. Mtu akiongea na ashout ndio virus inatembea. Hii maneno iko tunaiona wazi.
Kayo tonaga maundu wegi tuonaga. Si unaona vile kumekaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale watu wana mind their own business na kukaa kukula hii chakula au ni mkate wa uzima ndani ya Kristo Yesu, maisha yao inakuwa ni afueni, inakuwa na uhuru. Bwana asifiwe sana. Kristo mwana kondoo wa Pasaka yetu ashatolewa. Vile alivyonyamaza akachinjwa bila kuongea, hata wewe kubali kunyamaza. Train yourself, teach yourself, study to be quiet. Haya, hiyo mfano imeisha. Nafikiria tumalizie hapo kwa sababu time yetu imeisha. Au mnaona namna gani? I think our time is far gone. Yes, Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiria tutamaliza kwa Passover kwa sababu leo ni wakati wa meza ya Bwana. Alafu utakuja Sunday, tutaendelea. Sasa tumesema hii wiki, umesikia siku 7. Tukifanya Passover leo siku 7 hakuna chachu. 7 days. Amen. Na hiyo ndio sababu ilikuwa ya siku ya 7. Every 7 days. Hizi sadaka sabato, hizi karamu zinafanyika continuous ndani yetu. Maana Kristo yu hai ndani yetu. So kutoka sabato moja mpaka sabato ingine, siku 7, pasikuwe na chachu. Fanyikeni donge nzima isiyo na chachu, continuous. Amen. So kila Jumapili tukija kwa ibada kama hii ya shukurani, after that we go 7 days. Tunapokutana tena tunafanya karamu isiyo na chachu, alafu kutoka hapo tunaenda kwa kipindi kisicho na chachu, alafu tunarudiana tena tunafanya sabato, alafu tunaingia kwa kipindi cha siku ingine 7 bila chachu. Bwana Yesu asifiwe sana. Eleza rafiki yako chachu kando. Kutoka hapo ndio sasa first fruit inapatikana. Ndio first fruit inapatikana. Tutakuja kusoma hizo zingine siku ya Jumapili kwa sababu hatuna time ya kwenda sana. Na I hope Sunday tutaenda kwa haraka. Sasa tumepata introduction. Ndio sasa tukimaliza hapa tuingie katika nyumba hii, ni nyumba ya kifalme. It is a house of authority and kingdom manifestation. Basi tuweza kumshukuru Bwana kwa sababu ya time yetu ambayo imebaki tuweze kuingia katika meza. We want to share the cup, to break the bread and share the cup. Tunataka kukumbuka juu ya Pasaka wetu wametolewa, kwa hivyo tuweke chachu kando. Amen. Praise be to God. Praise be to God. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante kwa sababu Baba umekuwa mwema na umekuwa mwaminifu, msaada wetu wa karibu, kimbilio la wenye hai na wenye haki. Maana wewe jina lako ni mnara mkuu. Wewe ndiwe ambaye umefanyika tumaini letu. You are our hope. Na wewe Bwana umeingia patakatifu pale nyuma ya pazia ili uweze kutuhakikishia zaidi ya kwamba tumaini letu ni lenye nguvu. Twakushukuru kwa kujitoa kwako ambaye imekuwa kwetu mfano na imekuwa kwetu njia, imekuwa kwetu, it's our discipleship. Twakufuata kwa nia hii, twakufuata kwa njia hii ya kwamba Bwana hatutaishi watu wa maisha ya kawaida, watu ambao wanapeperushwa huku na kule na kila aina ya mafundisho, wanapeperushwa huku na kule na kila aina ya hisia ambazo zinakuja katika mioyo yao na mawazo yao, bali Baba sisi tutaongozwa na neno. Neno lako liwe taa ya miguu yetu, tuweze kumfuata Kristo, tuwe wanafunzi wake katika kila jambo, na katika mateso yake tujifundishe ya kwamba mateso yetu pia yaweza beba habari hizi tu, ya kwamba sisi tuwe donge lisilo na chachu. Baba, twakushukuru na twakutukuza, maana ni kwa jina lake Kristo Yesu tumeomba na tumeshukuru. Amen, amen. Okay, the workers, we may serve the Holy Communion. Wale ambao wako nyumbani, hii yaweza chukua muda, kwa hivyo tunataka kuwaachia hapo. Unganika nasi siku ya Jumapili, tutaendelea katika somo hili na tuwajua Bwana atazidi kutubariki. Amen. God bless you.